Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Mungu awabariki. Alafu namshukuru Mungu kwa lingine tena, ilikuwa siku ya Jumanne, nilikuwa nimepanda bodaboda na kamzigo, nimetoka kupokea kamzigo. Tuko tunakata tuingie sokoni, ghafla pikipiki iliyokuwa imebebwa iligongwa na pikipiki nyingine, ikadondoka chini, nikaanguka kwenye lami. Lakini namshukuru Mungu nilitoka pale nikiwa salama. Jina la Bwana libarikiwe, amina.
Haleluya. Yesu wetu apewe sifa. Nijitambulishe kwanza, jina langu naitwa Isaka Ibrahimu Hamedi, ni mkazi wa hapa hapa Mrusi na ni mshiriki wa hapa hapa Mrusi. Amen. Namshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda mwaka jana. Amen. Kifupi, nahisi hakuna ambaye hafahamu. Amen. Kwa kweli aliyofanya Mungu ni makubwa, siwezi kumaliza. Lakini kwa kuwa ameshatenda, naomba nielezee kwa ufupi, kwa sababu muda naona sio rafiki. Amen. Wakati niko shamba nimekaa pale, hawa ndugu zetu Wasukuma walikuwa ng'ombe maeneo ya pale, nikawa nawaelekeza kwamba naombeni mpitishe pembeni mifugo yenu, kwa sababu ng'ombe huwa wanasia kwa ibuli ardhi. Amen. Lakini wakati wanachunga, kumbe ng'ombe walikuwa wanapotea. Mle mle wakipotea, kuna Warundi ambao sio waaminifu mbele za Mungu, wale ambao wakipotea Warundi wanakamata, wanachinja, wanakula. Amen. Baadaye wale Wasukuma wakaandamana kwamba haiwezekani mifugo yetu ipotee kinyemela. Wakaandamana usiku kwa usiku, wakaenda mji kwa mji. Basi shemeji yangu ni jirani yangu alisikia kilio, sauti zinalia tayari, akahisi ni nini hiyo? Akajua ni maliasili, labda walikuwa tabia kupiga doria usiku, mpaka sisi wenyewe akasema bado. Akaja akasema, eh bwana, kuna mtoto nimesikia sasa, sijui maliasili sijui ni nini, naomba tupige doria tuangalie, tujue ni nini kinaendelea. Nilikuwa na mke wangu na mtoto wangu ambaye ni wa nne. Basi nikaanza nikachukua panga, tumepiga hatua kama 20 kufika barabarani kuingia porini, hakuna njia, ni barabara tu na vichochoro vidogo. Kwa kweli tukaona msururu wa watu karibia 20. Kufumba na kufumbua, tukauliza jamani, ni heri? Akasema sio heri. Kulikoni? Kabla kueleza kaeni chini. Sijakusawa, nikapigwa fimbo moja nzito kichwani. Kwa kweli Mungu shahidi, mimi baadaye kujitambua, ila mtu wangu alisikiliza, nikasema Yesu wangu, muda huo huo nikadondoka chini. Alijua nimekimbia, kumbe fimbo imeshanipata. Lakini kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Ilikuwa saa 6 usiku, nimekaa pale chini mpaka asubuhi, akajua nilikimbia. Amekaa, lakini nikamjia kwamba ni nini? Kumbe akati napiga macho kule mbele, akaniona kumbe nichokota nikasimama. Wakati nasimama ndio nguvu zinaishia moja kwa moja, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, akaja kuangalia, kumbe na shemeji yangu alikuwa ameshafuata watu kuwaambia jamani, kuna moja mbili tatu. Basi kiufupi, wakaja watu pale, cheki mwana huyu, namwambia bwana, naomba mtu hapo mpeleke kambini pale. Nilipopewa kambini sikujua. Hatimaye akaambia mkubwa yuko Kenya, akaenda kambini pale, ananibeba, mimi sijui nani anibeba. Mpaka kusema nini kwa shughuli, mwambie ani niacheni tu, niacheni tu. Hapa zungumza sio mimi tena. Amen. Kwa kweli nimekuja hata hapa Kasulu, wamenishusha kunipeleka ndani. Basi fahamu ikawa nikata moja kwa moja. Nimepelekwa, nimepata ni polisi kikati wa 3 mpaka baba sijitambui, na bado nimekaa siku 5 aliyekuwa anaenda kutoka sielewi. Amina. Hatimaye wakaona kwamba nipeleke wapi? Bugando. Gari ya Kabanga wakadai 800,000. Maskini Mungu 800,000 sina. Lakini wakafaa tena uchunguzi kulikoni. Kumbe hapa hapa hadi mlimani kuna mwingine aliyelipa rufaa kwenda wapi? Bugando tena. Wao wakadai 500,000.
Wale wanafanya mimi sielewi, lakini kiufupi walifanya process zote, tumeanza safari. Mimi sijitambui hapo, tumefika njiani gari ikaharibika. Kuanzia saa 4 mpaka saa 8 watengeneza, mimi hapa sielewi. Nimefika mpaka Mwanza, mimi sielewi. Nimekaa pale karibu siku 15, sina fahamu. Nimefika saa 6, nimepambazuka, nimepata fahamu, naangalia hapa niko wapi? Hapa niko wapi? Sasa pembeni yangu, huyu jamaa kazijua sana. Kumbe yeye ndio mwanzoni bora yake kuliko mimi. Amina. Kwa kweli namshukuru Mungu, alitenda muujiza pale. Ikawa sasa mwambia mkubwa, sasa ni nini hii? Sindano za nyumeza sasa, kwambia mwambie madaktari watoe sindano kabla ya kuopa, mimi mwenyewe niwaambie. Nasema mtoto kuepuka fahamu sio kwangu. Ili hatimaye Mungu alirekebisha sauti, alirekebisha fahamu, ikarudi mara pake. Leo operesheni iliyofanyiwa ndugu zangu ni hii hapa, kama unaiona. Huu mduara wote ndio operation ilipoumizwa ndio hapa. Amina. Kwa kweli wanaweza kujua. Wakati baba narudi, nilikuwa nasikia wanangu bado wadogo. Nikamfikia mke wangu akabaki mjane. Iliuma sana. Wakati sijapata fahamu, nilikuwa naangalia hapa niko wapi sielewi. Niko nafikiria Mungu wangu itaenda wapi? Niko sahihi mbele zako Mungu. Niko sielewi kabisa, niko huko mbele. Lakini hatimaye Mungu aliwezesha, alinisaidia. Kwa kweli operesheni hii ilikuwa sio ya kawaida. Nilipofika hapa nyumbani, ilikuwa kama Jumatano na kuamkia Alhamisi, baba alinipigia simu kwamba dada yangu anakuwa amefariki. Niliumia sana, lakini nikasema kwamba ni mipango ya Mungu, kwa sababu mimi nilikuwa hoi, dadangu yuko hoi, itakuwa tuondoke wote, sijui wazangu wako kwenye hali gani, lakini Mungu akanusuru, hatimaye niko hai. Nikampiga katibu, nikampiga katibu hapo Mfalme Digital, akashangaa akasema, ni kweli ni wewe? Nikasema ni mimi. Ilikuwa saa 1:30, akawaza kwenda nyumbani kwake, akaja pale akahisi kwamba nimechanganyikiwa, nikamwambia ni mimi. Alipofika pale akasema nimefika, nikamwambia kutoka haraka haraka, nikaenda nikasalia naye, tukaingia ndani. Wakati tumeingia ndani, wakati amsimulia akawa haamini, akashangaa, anasema ni kweli huyu? Kumbe alichunguza angalia kama akili iko vizuri, lakini baadaye inakuwa tu akasema nilikuwa nataka upokee, niseme bwana hujapona, lakini kwa maelezo haya kwa kweli Mungu msaidie umepona. Akashangaa sana. Baadaye nikapiga mchungaji kama Ijumaa, nilipofika kule kwenye kipindi simu hakupokea. Wakati kipindi kimeisha, nikampigia simu, akasema ulipiga simu wewe nani? Nikamwambia niko fulani ambaye nilikuwa mlango. Hatimaye nimerudi, akashangaa akasema tulipata taarifa, lakini tulishangaa, tulishtuka sana, ila kama ni wewe Mungu amesaidia. Kwa kweli nashukuru sana kwa sadaka yenu. Sadaka ilisaidia sana, kila aliyejitoa tunabariki. Sadaka ikwenda bure, maombi yakwenda bure. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na mpaka dakika hii itakuwa nirudi mwezi wa 12 tarehe 22, tukampigia tukamwambia kwamba hali ya mtoto iko vizuri, tunaomba basi sogeze tarehe kidogo. Akasema kama endelea vizuri mpaka mwezi wa kwanza tarehe 5 ndio uje uhudhurie kliniki. Wapendwa, naomba niwage tena Jumanne, kama Mungu atafanikisha, nitakata tiketi Jumatatu, Jumanne niende Jumatano ndio ende dokta. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, tuendelee kuombea na wapendwa. Naomba niishie hapo na mkakupata kidogo. Mungu awabariki sana. Amina.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila sababu ya kumshukuru. Kweli Mungu ni mkuu. Mungu wetu anaweza. Mungu anasubiri useme. Wakati haya yanatokea, ndani hatukuwa na chochote. Waliposema nauli 800,000, nikasema sina chochote. Nikamwambia Mungu, wewe uliyemfufua Lazaro akiwa kaburini siku 4, najua kwamba wewe unaweza. Nikaenda kwa mwimbaji wetu Anje, nikamwambia Anje, naomba nisaidie maombi, tumwambie Mungu yeye mwenyewe afanye njia pasipo na njia. Wakati nimetoka hospitali wameniambia nauli 800,000. Nilipofika kwa Anje tukaomba. Tulivyoomba, nilipofika nyumbani, kwanza alikuwa hata hajitambui, akaongea, tukasalimiana, nikajipa matumaini, nikasema Mungu anafanya kazi. Kwanza kilichonipa matumaini kikubwa wakati nimemkuta yuko hai ni ulinzi wa Mungu tu uliokuwa pamoja naye. Asingekuwa Mungu tusingemkuta hai. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu kwa uzima ambao ametupatia. Kusimama tena ni neema ya Mungu ambayo ametupatia. Hakika Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu anayoyafanya ni ya ajabu. Mungu anayoyafanya yanatisha mno. Kwa hali ya kibinadamu nilikata tamaa, lakini Mungu alisimama. Nawashukuru kanisa, mlikuwa pamoja nami, hamkuniacha. Nilipoomba msaada mlinisaidia. Bila kusahau baba yangu mchungaji na wazee wote wa kanisa, mlikuwa pamoja nami. Bila kuisahau Shalom. Shalom imenibeba sana. Sina cha kuwalipa, ila Mungu atawalipa.
Kasali pale. Sasa kanisa la hivyo nikaenda kusali. Bwana asifiwe. Wakati nimeenda sasa, wale wapendwa pale wanaanza kukukaribisha, karibu kwangu, karibu kwangu. Ukianza anaanza kukusimulia, yaani pale kanisani tupo 1 2 3. Bwana Yesu apewe sifa. Elena, popote ulipopokea mtoto. Basi wakawa wananiambia mchungaji yupo hivi, huyu anakunywa, huyu hivi. Nikapata mpaka hiyo neema ya kwenda kwenye ule mji wa yule mtumishi. Bwana asifiwe. Na yeye akaanza kuniambia, mama, hili kanisa watu wa hapa hawataki kuambiwa dhambi ni mbaya, hawataki kuambiwa acha pombe, hawataki kuambiwa usiende kwa mganga. Mimi mwenzako nilikosana nao kwa sababu ya hayo. Nilipoamua niwafuate kama walivyo, nikajikuta nimeingia dhambini na mpaka sasa niko pembeni. Bwana asifiwe. Nikajifikiria nikasema, sasa hapa cha kufanya, mimi ni mgeni. Kama wenyeji wameshindwa, manguli wa hapa, mimi nitaweza? Cha kufanya nitakuwa naingia na kutoka, sisemi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nimeenda na kitambulisho changu kina sifa ziko pale. Basi siku moja kuna mtumishi ni shemasi wa parish, akawa amewekwa pale, anakuja Jumapili tu, anaishi kijiji kingine. Kwa hiyo yule mtumishi akawa hai, akanitumia kabarua, mwalimu, naomba utasimama Jumapili, sitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza nikatae pale kwa Gileadi, nilikuwa sihubiri, nilikuwa naimba, nifanyeje? Lakini kuhubiri najua naweza. Nikakubali. Bwana apewe sifa. Basi katikati ya wiki nikaanza kumwomba Mungu neno. Kila nikiomba napewa ile Korinto, washerati, wazinzi, walevi hawataingia mbinguni. Siku ya kwanza kufunika Biblia. Bwana asifiwe. Nikaacha hiyo siku, sikuandaa neno. Nikakaa siku mbili, nikaomba tena, nikakaa pale pale. Nikaacha hadi ikafika Jumamosi sina neno la kusema. Najiambia mimi ni mdogo, kwa nini niseme vitu kama hivi? Mwishoni mara ya mwisho nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, sasa hivi nakuomba neno utakalonipa vyovyote nilivyo nitalisema. Bwana asifiwe. Bado nikapewa neno lile lile. Sasa nikajiuliza mimi mwenyewe, niko tayari nikosane na watu au Mungu? Nikasema nitaenda kusema. Bwana apewe sifa. Ikafika ile Jumapili sitaisahau. Mungu alinivisha nguvu za ajabu nikiwa madhabahuni. Jamani, niliongea bila kuogopa. Yaani niliwaambia yale yale wasiyotaka kusikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Na Mungu wa ajabu alishusha utiisho wa ajabu, wakatubu, wakatubu, waliokuwa waongeleshani wakapatana, wale waliotenda dhambi wakatubu. Bwana apewe sifa. Hiyo siku tulifanya ibada mpaka saa 11. Kuanzia siku hiyo Mungu akatenda muujiza kwenye ile kanisa. Walikuwa hawasali Jumatano, walikuwa hawasali Ijumaa, walikuwa hamna maombi, hamna vikundi vya wamama, ni mpaka Jumapili anapokuja mchungaji yule nanili mtumishi aliyeweka. Na ile kanisa lao ni la tofali, wamebandika udongo. Mungu akanisemesha, mshahara wako wa kwanza ulete huku nyumbani mwangu. Nikaanza kupinga. Ndio nimefika, sina nyumba, sina hata kitanda, sina chochote, naambiwa nitoe mshahara wangu wote. Nikamshirikisha mume wangu, nikamshirikisha mama yangu. Namshukuru Mungu, wote wakanitia moyo. Nikaanza kumwambia Roho Mtakatifu nifanyeje? Akaniambia nunua mapambo, weka madhabahuni kwanza, nunua viti. Kanisa lilikuwa halina viti, wanakaa kwenye mabenchi. Basi nakumbuka nilikuwa nimemwahidi binti yangu kumnunulia kitambaa mshahara ukitoka. Na hapo nimekaa mwezi wa kwanza wenzangu wamelipa mshahara, mimi sijalipwa, sijapewa hela ya kujikimu. Alafu mshahara ndio unakuja mwezi wa pili, natakiwa niupeleke wote madhabahuni. Nikamkalisha binti yangu nikamwambia nilikuahidi kitambaa, lakini Mungu amesema tutoe hela, unafanyaje? Akasema sawa. Siku hiyo tukaenda tukanunua viti 20 ngapi, tukanunua na mapambo, nikapeleka kanisani. Wakati sijapeleka vile viti, binti yangu akaniambia, sasa dada, sisi tunakaa chini, hatuache hata viwili. Nikamwambia Mungu amesema mshahara wote. Tukapeleka vile viti vyote kanisani na yale mapambo. Wale watu walishangaa, wakamshukuru Mungu sana. Basi sasa wakaniambia, wewe utakuwa mwalimu wetu, wewe utakuwa kiongozi wetu, tutakusikiliza utakachosema. Nikaa najiangalia, mbona mimi mdogo, hawa ni wazee. Lakini nikawa nakumbuka kauli ya mtumishi, Mungu anakupeleka mahali pale ana makusudi. Nikaishika ile kauli. Basi nikaanza kuambia, yaani nikawekewa mzigo, jamani, Jumatano tuje tusali. Wakifanya mambo yao watu wanasema mwalimu, ehe, una neno? Ndio, Jumatano njooni kanisani. Ikifika Jumatano naanza kuwafuata kwa sababu wote wanakaa eneo la karibu karibu. We, ibada, ibada. Wakaanza kuja pole pole, tukaanzisha maombi pole pole. Baadaye nikapata msukumo, nikawaambia jamani, tusakafie kanisa, tuweke simenti. Sasa kwa kuwa mimi nimetoa, na wao wakaanza kukubali, wakatoa, tukasakafia ile mwezi wa sita tumemaliza kusakafia kanisa, tukaweka mapambo, tumepaka chokaa, tumeweka viti, na mpaka ninapoongea sasa hivi wanaenda ibada ya Jumatano bila kuacha, ibada ya Ijumaa bila kuacha. Kila Jumamosi tunafanya mkesha wa wamama, tunalala kanisani, tunaomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukaanza kuomba kwa habari ya wale waliorudi nyuma kutokana na yale yaliyokuwa yanaendelea kanisani. Mwezi huu wa 11 kuelekea 12 tukiwa kwenye maombi, nikaonyeshwa kwamba watu wataokoka. Nikaambia jamani, watu wataokoka, tukazani kuomba, maana sasa hakuna anayekuja kwenye ile kanisa kutokana na zile sifa. Watu wote hawaikubali ile kanisa. Kwa hiyo siku ya pili yake akaja mtu akaokoka. Nikaambia tuendelee kuomba. Juzi nimepokea ushuhuda, wameokoka wengine 4. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kanisa limekuwa limesimama, na yule mtumishi akawa sasa ananiambia mwalimu, nisaidie. Nikawa naendelea naye kwenye maombi, nashukuru Mungu amefunguliwa huu mwisho wa mwaka, lakini hayuko pale, bado yupo yule yule, lakini kanisa limesimama vizuri. Nakumbuka siku moja tukaandaa mkutano, wakaniambia wewe ndio utahubiri. Nafikiri baba anakumbuka. Nilihangaika, nikaanza, baba, kwenye mkutano wangu anasemaje? Mbona mimi sijui? Niombee. Katibu, ninasumbua. Akaniambia utaweza, wewe waambie watu uzuri wa Yesu. Haleluya. Namshukuru Mungu nimetiwa nguvu, na mpaka sasa ninaalikwa mpaka vijiji vingine, matawi mengine kuhubiri. Na mwezi wa ngapi nilialikwa kwenye semina ya wamama ya siku 3, tunafanya vipindi vya mchana, asubuhi na jioni. Nimemwona Mungu, ninaweza kusema ameniongeza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee pia namshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyofanya mwaka 2021. Yamekuwa mambo ambayo kibinadamu nisingeweza.
Cha kwanza, namshukuru Mungu kwa uhai, ameniwezesha, nimekuwa na afya ambayo haielezeki kwa sababu ni kwa uweza wake. Kikubwa zaidi ni kuniheshimisha. Namshukuru Mungu, tarehe 16 mwezi wa 6 niliweza kupata mtoto wangu wa kwanza. Kipekee zaidi, nafikiri ilikuwa mwezi wa 4 wa 5, kuna mama alisimama anashuhudia alipata mtoto, ila kulikuwa na shida sana kipindi cha ujauzito. Ila nilimwomba Mungu anisaidie mke wangu ajifungue salama katika mazingira ambayo ni mazuri, na Mungu ametenda. Kwa namshukuru Mungu katika mengi, na mpaka sasa hivi kijana wetu anaelekea mwezi wa 7, afya yake ni nzuri, hajui dawa, Mungu anamtunza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninao ushuhuda mwingi hata nashindwa nianzie wapi, lakini kwa neema ya Mungu nadhani atanipa la kusema. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ulinzi wake mpaka amenifikisha 2022 nikiwa mzima. Ni neema ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kwani alinionyesha kuwa Geita. Kwa hiyo hata mume wangu alipohama dunia, nililishikilia sana hilo jambo la kuwa pale Geita. Kwa kweli ukiwa katika kusudi la Mungu, Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Nimekuwa pale Geita, nilikuwa na ndugu, kaka yangu alikuwa Dar es Salaam, yani ananisihi sana niende pale, maana alikuwa tajiri, anijengee nyumba, anipe hela ya mtaji. Lakini ninakumbuka Mungu ameniambia niwe Geita. Nimeendelea pale, baba alikuwa pale Tabora namtumikia Mungu, akasema mwanangu njoo ukae hapa ili tukuhudumie. Lakini ninakumbuka Mungu amesema niwe Geita. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa pale, kwa sababu nimeyaona mambo mengi na Mungu aliniinulia ndugu wengi, marafiki, pamoja na kuwa nimebaki mjane na watoto wadogo, lakini Mungu ametenda miujiza mingi. Hata kusoma kwa watoto wangu siwezi kusimulia kwamba wamesomaje, lakini neema ya Mungu wamefika hapo walipo sasa hivi. Nina watoto 7 wananipenda, lakini naweza kusema kwamba Tito ni mtoto wa 5, ananipenda sana tangu akiwa mtoto mdogo. Tulipobaki baba yake ametoka au amehama dunia, alikuwa anaenda anacheza cheza anacheza, baada ya muda mfupi anafika, Mayo Mayo, nikiitika sema kashi ule, anakimbia tena, anacheza anacheza kidogo, Mayo kashi ule, yaani Bwana asifiwe. Yaani anaponiita nikiitika anasema kumbe upo. Unaona? Kwa hiyo kwa kweli amekuwa na upendo mkubwa sana kwangu na mpaka sasa. Ngoja niwachekeshe kitu kimoja, huwa ninacheka sana. Anapotenga chakula pale mezani anapiga simu, mama, hivi unakula nini? Namwambia nakula ugali na nini na dagaa. Mimi hapa nakula chakula kizuri, kumbe mama yangu leo nakula ugali na dagaa usiku. Bwana asifiwe sana. Jamani, wenye wazazi muwajali sana wazazi, ni baraka. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa hapa kwa muda, nadhani ndio ninawaagaaga hivi, lakini tutazidi kuombeana. Tumpende sana Mungu na kanisa. Kuna mambo kama manne hapa ambayo nitaanza kuachia kanisa. Jambo la kwanza, kanisa ni mahali pa kutunzana. Jambo la pili, kanisa ni mahali pa kusaidiana. Jambo la tatu, kanisani ni mahali, nimeshasema kuhudumiana, ni mahali pa kupendana. La mwisho ni mahali pa kuhimizana. Tunayo safari ndefu.
Na safari yetu tunakutana na visiki na miba, lakini hebu tuhimizane. Mwenzangu uko wapi? Niko huku nimechoka mwiba. Hebu kimbia ukamwondolee mwiba, mwambie tuendelee na safari. Mungu awabariki.
Amen. Amina.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wageni naitwa Ramson Erasto, katibu mkuu wa kwaya ya Shalom, lakini pia ni mshirika wa hapa hapa. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kuanzia Januari mpaka kufika leo. Haikuwa kazi rahisi. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao umenilinda mimi pamoja na familia yangu, lakini pamoja na ndugu wengine ambao wananizunguka. Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake pamoja na changamoto, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Kwa kubwa zaidi kwamba watu wote ambao tunasafiri na mbinguni, basi tumtumainie yeye. Yeye anazo nguvu na uweza wa kutufikisha pale ambapo anatamani kwamba tufike. Mungu wa uzima na wabariki. Amen.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe tusalimiane hewani namna hii.
Amina.
Amen, amen, amen. Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Amen. Tunamshukuru Mungu tumevuka salama, tumeweza kuifikia siku ya leo, ni kwa neema yake tu. Nina machache ya kuzungumza, ni mengi ambayo tumepitia katika mwaka wa 2021. Tumeugua, lakini kwa msaada wa Mungu tumepona na tunaendelea, tunasonga mbele. Kubwa kuliko ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12, tulikuwa na safari ya kuelekea pale Arusha na pamoja na mchungaji. Tumeondoka asubuhi, safari yetu tumeianza saa 11. Tumeenda kufika hapo Mseveni, changamoto zikaanza, lakini kwa msaada wa Mungu tuliondoka. Tumefika pale Malagarasi tukafanya marekebisho. Marekebisho yale yalichukua masaa kama 5. Tumemaliza pale saa 9 inaelekea saa 10. Tumeondoka ile saa 10 mpaka saa 3 asubuhi. Tulisimama tu kidogo pale Tabora, lakini tulivyoondoka Tabora mpaka saa 3 asubuhi hatukusinzia na wala hatukupata ajali yoyote. Tumeenda vizuri na tumerudi vizuri. Mungu awabariki kwa maombi yenu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani shimwe.
Amina.
Mulimo mwali Yesu.
Eh.
Basi kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda ndani ya mwaka 2021 uliopita. Mungu amenitendea muujiza mkubwa sana ambao nikitazama naona ni kama silingani nao, lakini kwa neema yake Mungu amenifunika. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa habari ya huduma, lakini pia ninamshukuru Mungu tumefika mpaka leo tarehe 1, hatujawahi kulala hospitali. Huo ni muujiza mkubwa sana, tofauti na miaka iliyopita ambayo ulikuwa ukisikia oh, tayari yuko Kabanga, yuko wapi?
Amen.
Lakini kwa neema yake tumefika mpaka leo, hatujawahi kulazwa hata siku moja. Na ninamshukuru Mungu pia kwa sababu amenisaidia, nimesoma digrii ya theolojia na maendeleo ya jamii.
Ninamshukuru Mungu sana, ni muujiza mkubwa kwangu, lakini pia ninamshukuru mume wangu kwa sababu amenisomesha. Jamani, kusoma ni gharama. Pamoja na kusomesha watoto, tunao watoto 6, 5 wanasoma, lakini akakubali kunisomesha hata mimi mtu mzima. Ninamshukuru sana, na ndiyo maana kwa leo sijakaa Shalom, nimeona nikae naye ili kumshukuru, aone shukrani zangu. Pokeeni salamu kutoka pale Kishengezi. Kwenye Krismasi nilikuwepo pale Kishengezi. Ninamshukuru Mungu sana kwa maombi yenu, nilimuona akifanya. Pokeeni salamu, walituma salamu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 na mstari wa 7. Ninamshukuru mchungaji wangu kwa kunitia moyo pamoja na baraza lako, nashukuru sana kwa maombi yenu kanisa, ndiyo maana tunaendelea. Jamani, shalom, Yesu asifiwe.
Haleluya! Basi hapa tuko na mke wangu. Napenda kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amefanya katika mwaka jana. Tumekutana na majaribu mengi ambayo kwa kweli yalitisha kidogo kibinadamu, kuanzia wanne mpaka mwaka jana wa 12 tumezika watu, lakini pia shetani akataka kujiinua tena kutupiga pigo la magonjwa, lakini Mungu akawa amesimama akasema, hawa ni watumishi wangu, hawawezi kutetereka. Na ndiyo maana tuko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa sababu ametenda hivyo pamoja na familia wote, tumepokea mwaka salama na tena tukawa wazima mpaka sasa tunamtukuza Mungu kwa damu ya Yesu. Pia ni kwamba ametusaidia upande wa kanisa au wa huduma, ametusaidia sana. Mimi kama mwenyekiti wa idara, ni kweli tumekuwa pamoja na idara na tumefanya huduma ya kutosha kama mwenyekiti msaidizi wangu alivyosema. Ni kweli tumezunguka Urusi yetu mikutano 6 na leo tunamalizia mkutano wa 7. Kwa uwezo wa Mungu ametusaidia. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru anapokuwa amekupa kazi ukaifanya, usiwe kama yule ambaye alizika talanta baadaye akaulizwa. Lakini Mungu ni mwema, tumefanya na Mungu ameona. Tunachohitaji tu kwamba tunahitaji tena atuinue Mungu, tuendelee kuifanya kazi katika mwaka huu, tusonge mbele idara ya Injili hata nje ya Kasulu au nje ya mkoa au taifani. Na Mungu awabariki kwa haya. Amen.
Haleluya! Nawasalimia kupitia jina la Yesu. Mimi nimesimama kumshukuru Mungu. Kweli mwaka uliopita tumepata changamoto kali sana. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameipigania familia yangu, amenipigania na mimi. Namshukuru Mungu, Mungu ameninusurisha na kisu. Nimenusurika safari 5 Kabanga. Namshukuru mchungaji, nilimhusisha. Kweli nimehangaika sana na Mungu amenipigania. Tayari ile sehemu waliokuwa wanataka kuipasua imepona. Haleluya! Pia namshukuru Mungu, Mungu amemnusurisha mume wangu na ajali ya gari. Baada ya kugongwa na gari, aliangukia gari, baadaye akainuka na gari likawa limeondoka, lilikuwa limesimama. Basi akaanguka, akaangukia gari, baadaye akainuka, gari likaondoka, kaendelea na safari. Waliokuwa pembeni akamwambia, nenda ukachinje kuku, Mungu amekunusuru.
Ninashukuru sana pamoja na changamoto ambazo nimezipitia za kuondokewa na ndugu zangu. Majuzi tu nimetoka Odini nikamzika mamangu mzazi. Leo ni siku ya 8 mamangu yuko ardhini. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kunitia moyo na kunifariji na kuendelea na safari ya kwenda mbinguni. Na Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu sana asifiwe. Kwa wale wasionifahamu, kwa majina anaitwa Emmanuel Kulwa. Mimi ninamshukuru Mungu kwa vitu viwili kama sio vitatu. Cha kwanza, kitendo tu cha kunivukisha kutoka 2021 naingia mwaka 2022, hiyo Mungu ninamshukuru sana. Lakini pia kitu kingine, kitu ambacho ninapenda kumshukuru Mungu, mimi kipindi nimeokoka, mimi nimezaliwa Usukumani. Kwa hiyo maisha ya Usukumani kule, kwa hii imani ambayo tumeiamini wanaipiga vita sana. Kwa hiyo mimi nilipookoka tu pale nyumbani, yani ni kama vile ndio nimetangaza vita, yani kama vile nimeusaliti ukoo mzima pale. Kwa hiyo nikawa napigwa vita sana. Kwa hiyo hata kipindi ninaaga ninamwaga mama kwamba naenda masomoni, mimi baba sina. Sasa kitendo cha kumwaga akaanza kunishauri, mwanangu, nilikuwa nakushauri kwamba nenda kwa mganga kwanza ukachanjwe ili usafiri salama, ili chochote kisije kikakuathiri njia. Cha kwanza mama sikumjibu kwamba siendi. Nilichomjibu nikamwambia kwamba nitaenda, ngoja kwanza nifanye maandalizi, kwa sababu nilijua tu nikimwambia pale nitaanzisha vita nyingine. Kwa hiyo sema nitamwambia siku nikiondoka. Nikafanya maandalizi yangu yote. Siku na zimekaribia sasa kama kesho na nasafiri, nikamwambia mama, mimi kwa mganga siendi. Nikamwambia kwa nini? Hapana, mimi yupo ambaye ninamwamini na nitasafiri salama. Mama nilipomwambia hivyo, mama hakuamini. Kwa vile sasa alikuwa ameshanifanyia na maandalizi kila kitu, akabaki tu hivyo hivyo, amekaa tu hivyo hivyo kwamba ananiangalia tu, ananiangalia kutoka chini mpaka juu, lakini anataka kuongea kitu lakini anajizuia. Kesho yake asubuhi nikajilamkia safari nikaenda. Nilipofika salama, mama nikampigia simu nikamwambia mama, nimefika salama. Basi nilipomwambia hivyo na yeye akashukuru. Zilipita kama wiki chache hivi, kaka yangu akanipigia simu akasema, mama amesema kwamba mara chache chache basi uwe unaenda kanisani. Naona hivi. Sasa mimi nikajisemea tu moyoni, hapa hata sio mara chache, mara nyingi tu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesimama mbele ya madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kumshukuru. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Mimi mwaka huu uliopita kwa kweli nimekuwa na changamoto ya magonjwa, zaidi ni kwa huyu mtoto mdogo amesumbuliwa na magonjwa kila siku toka nazaliwa, yani ni kila siku nilikuwa natumia dawa. Wiki ikiisha mimi naiona kama mwezi, wiki ikiisha naona yani nabaki na shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye niliendelea kumwambia Mungu, nikasema Mungu, naomba unitetee huyu mtoto, kwa nini anakaa anasumbuka kila leo? Ninakosa amani, ninakosa furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kama hauna amani moyoni, hata unapokuja hemani mwa Bwana hauwezi kupokea kitu, lakini kama una amani moyoni lazima utapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa majuzi tu zimepita kama wiki mbili, mtoto huyu alikuwa anasumbuka na tumbo, kila siku ni kuharisha, kila siku yani ni magonjwa, ni magonjwa. Nikitumia dawa hii hamna, nikifanya hivi hamna. Baadaye nikaamua kumwambia Mungu, nikasema Mungu, mimi nimechoka, nimeshindwa kwa hali yangu mwenyewe, kwa kweli mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno ambalo lilikuja kunitia moyo kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 Na mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kilicho
Moyo ni ile neno ambalo nilipata kwenye kitabu cha Wafilipi. Kwa hiyo ninasimama kwa ajili ya